Samahani sana. Mimi naitwa Chibu au Chibu Handsome Boy. Wengine wanapenda kuniita Smart Madevu. Si unajua kijijini hapa na majina mengi mengi mengi. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Nia.
Nia. Bila shaka wewe ni mgeni, kwa sababu wanakijiji wote hapa kijijini mimi nawafahamu. Kwa hiyo nikikuangalia tu najua kabisa wewe ni mgeni maeneo haya. Au uongo?
Ni kweli, ila sio sana kwa sababu naishi hapo kwa Midabangulo, sijui unampata.
Mida Bangulo namjua huyo. Kiukweli umependeza sana. Yaani nimevutiwa tu na muonekano wako, nywele zako za mjini, gauni lako pia la mjini. Kama utojali, unaweza kunipa namba yako ya simu? Basi sawa Nia. Mimi nashukuru sana kwa muda wako. Nitakupigia, au sio?
Poa.
Wahenga wanasema karibu mgeni mwenyeji apone, lakini kwetu maumivu. Wahenga walisema karibu.
Sawa, ila nashukuru kwa huduma yako. Nikutakia asubuhi njema, ila nitakapokuhitaji tena naomba uje kwa wakati.
Usijali, hiyo ni kazi yangu.
Sawa, basi wewe nenda, mi bado naendelea kulala.
Kulikoni tena muda huu? Unajua wewe ni mwanafunzi na isitoshe sehemu tulipo hapa ni sehemu mbaya. Nilishakukatazaga kujaga mchana kukutana na mimi. Shida ni nini?
Miss Garo, mimi najihisi kama mjamzito.
Umesema?
Mimi ni mjamzito.
Mjamzito?
Ndiyo.
Yelewi. Mazonge, una mimba?
Ndiyo.
Sasa basi tufanye kitu kimoja, nina njia nzuri Mazonge. Kama wewe una mimba, na kuomba twende tukaitoe hiyo mimba.
Miss Garo, mimba niitoe? Kuna kufa. Vipi bahati mbaya mimi nikifa? Haujui kuna dhambi pia? Hautambui hilo swala wewe? Hapana, mimi siwezi kutoa mimba. Hii sio sawa.
Hii? Utaki? Yaani Mazonge, kitu ambacho unachoenda kukifanya wewe, kama utaki kuitoa mimba, mama yangu mzazi naiona jela ile pale miaka 30. Kwa hiyo unataka mimi niende jela sasa miaka 30 eh?
Mimi sitoe mimba, Miss Garo.
Mazonge,
Kwani wewe si unanipenda?
mimi kweli nakupenda, lakini kwenye hiyo shida sasa hiyo na mimi nakwambia hivi sasa, naongea kama mwanaume, kama mwanaume. Na kuanzia leo kama hutaki kuitoa hiyo mimba, kataa ushauri na mimi.
Miss Garo umenidanganya. Miss Garo.
Mambo zenu?
Poa.
Poa. Mimi naitwa Winnie, ni mwenyeji katika hichi kijiji. Napenda sana mnavyoongea, mnavyoishi, mavazi. Mimi nimevutiwa na nyie kiukweli. Sana.
Uko serious kabisa, unapenda jinsi sisi tunavyoishi yani.
Ndio.
Basi sawa. Kwetu tunapajua?
Ndio napajua.
Basi njoo nyumbani baadaye jioni.
Haya.
Karibu.
Unaelekea hivi unaenda hivi?
Mimi kwa nimafuta nyie, hata nilikuwa sijui.
We.
Haya basi sawa. Utakuja nyumbani baadaye.
Haya.
Nimekupenda bure maskini.
Nimependa pia. Kazini. Mungu wangu.
Kidali. Kidali. Njoo mara moja.
Vipi ndugu yangu Mchina?
Kaka, punguza kidogo miguno. Maana hapa nimetoka kanisani, ile nafika tu nyumbani. Nimekaa kidogo nasikilizia miguno, nimekaa kidogo nasikilizia miguno. Sisi majirani bwana, si wenyewe tunaingiwa na tamaa.
Sasa sikia. Si unajua hizi mali ndugu yangu sisi tunalipia. Yaani sasa hapa hivi natakiwa hela yako iende kiuhalali, yani ile. Si unajua? Afu kitu kimoja mimi umenifurahisha sasa. Yaani kumbe hela yangu sasa hapa ninaona inaenda kihalali. Si unajua tena yani lazima mtu uhakikishe yani mambo yote yani hela yako imeenda kisawa sawa. Kwa hiyo mimi umenifurahisha sana kama majirani wenyewe mnasikia. Hai nzuri.
Yaani kulipia kwako wewe kusisumbue majirani. Umeona? Kwa sababu si wenyewe tunaingiwa na tamaa. Sio kwamba sidhani sisi tunaingiwa na tamaa.
Mchina bana, yani Mchina.
Umeona? Kwa hiyo mwenyewe naweza nikasema kwamba bwana nahitaji tuingie tushirikiane. Je, utakubali?
Sasa wewe utalipia?
Issue sio kulipia, issue piga kwa utaratibu. Wewe umeshawahi kusikia mimi siku moja labda miguno miguno kama hii?
Au usiwaze ndugu yangu, mimi nimekuelewa. Wewe ni ndugu yangu bana. Kuwa na amani.
Tumeitwa.
Umeanza fujo. Mnenda nyumbani bana.
Naomba nije basi na mimi kidogo. Mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta.
Kilio, kilio, yani ni shida.
Judy rafiki yangu, unakumbuka jana nilitoka nikaenda kwa yule bwana kule bondeni? Sasa wakati narudi nimekutana na mkaka, yani ni handsome vibaya mno. Ni mzuri, unajua ni mzuri. Yaani sijui hata nimuelezee vipi.
Hongera yako mwenye bahati zako mjini. Ila sio mimi, kutwa tu nipo nyumbani. Na kutokana na hali yangu jinsi ilivyo, na ndio maana sitaki kujichanganya kwa watu wengi.
Judy, mimi nakuelewa. Yaani najitahidi nikuelezee jinsi ninavyojisikia. Yaani kifupi nina furaha sana.
Ulisema anaitwa nani vile?
Jina alinitajia. Ila nimemsahau. Sijui aliniambia anaitwa nani. Yaani mweusi hivi, mfupi kiasi, mwembamba na miguu fulani hivi mizuri. Yaani afu ana ndevu zake nzuri, ndefu. Ni mzuri.
Sawa. Nakuombea dua njema rafiki yangu. Aweze kukutafuta ili mradi furaha yako iweze kutimia.
Asante Judy. Yaani namfikiria sana.
Kwa hii hali ambayo umenielezea, ambayo inakukuta wewe, inaonekana kabisa wewe unaumwa UTI. Kama sio UTI ni kaswende.
Na kama sio kaswende basi hilo ni gono.
Tafahamu
Na kwa faida faida tu chache chache kwa haraka haraka, gono linapozidi kuwa kubwa linaweza kukufanya wewe ukakosa kizazi.
kizazi tena.
Ukakosa kizazi kabisa. Sasa kwa ushauri wangu mimi ambao nakupatia, unatakiwa uende hospitali uanze matibabu haraka, la sivyo tutakukosa.
Sasa hapo mshauri, hilo ndio tatizo. Hospitali tena, hospitali mimi fedha sina fedha.
Pesa kwako ni kipengele.
Yaani hilo ndio tatizo mshauri. Sasa hapo unanisaidiaje mimi kijana wako?
Basi haina shida ndugu yangu, mimi nitakuandalia hapa dawa, utaitumia kwa siku mara tatu, yaani asubuhi, mchana na jioni, na baada ya siku kadhaa utaleta mrejesho. Ila kwa leo acha niandae, kesho mapema njoo ichukue.
Ni sahihi kabisa, maana hapa hivi mwenyekiti panawasha, panauma, yaani wewe acha tu.
Mbona kama inanichanganya hii hali? Kila mtu anaumwa UTI.
Wametuletea matatizo.
Mazonge,
Abe.
najaribu kufikiria swala lako, huwa linaniumiza kichwa sana. Kwa nini usikubali utoe?
Misigaro, kwani tatizo liko wapi? Hali ya kuwa mimi nimekubali kuibeba hii mimba ndani ya miezi 9. Tulee tu.
Tatizo wewe ni mwanafunzi, alafu mimi nina familia ujue. Mke wangu.
Yule ni nani? Nakuuliza yule ni nani?